Mwanzi ni zao jamii ya nyasi nene yenye miti mingi ambayo inaweza kutumika kwa shughuli mbalimbali. Kwa hapa nchini Tanzania, watu wengi huitumia kama kizuizi, yani fence, na mmea huu ni maarufu sana kwa uzalishaji wa pombe hasa mikoa ya nyanda za juu kusini. Kama ulidhani hayo ndiyo matumizi pekee ya muanzi, umekosea. Magoda Tandan Limited ni darasa kwa jamii ya Kitanzania. Lakini kabla hawajatuelezea matokeo chanya ya zao la muanzi, kwa sasa tumtazame na kumtegea sikio David Ngwilizi, meneja wa mradi wa kilimo cha muanzi hapa Lusanga, chini ya kampuni ya Magoda Tandan Limited, kama alivyowasilisha taarifa yake kwa kiongozi wa mbio za Mwenge Abdalla Shaibu Kaimu mnamo Juni 15, 2023 kwa kutoa maelezo ya kina kuhusu kampuni ya Magoda Tandan Limited.
Kampuni hii ilianzishwa mwaka 2018 na mali halali ya vijana wa Kitanzania. Kampuni hii inatekeleza mradi wa kilimo cha mianzi katika kijiji cha Lusanga, kata ya Mnyuzi, na inajiendesha kisheria kwani imesajiliwa BRELA kwa malengo yafuatayo: kutunza mazingira, kuwezesha upatikanaji wa miche ya mianzi kwa wahitaji, kutoa ajira kwa vijana, kutengeneza samani zitokanazo na zao la mianzi, kutengeneza mkaa utokanao na zao la mianzi, kuhamasisha jamii kulima zao la mianzi na kuunganisha na soko. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kampuni inamiliki ekari 60 kwa ajili ya kilimo cha mianzi. Ekari 42 tayari zina msitu wa mianzi, huku ekari 18 zilizobakia zikiwa zinafanyiwa maandalizi kwa ajili ya upandaji. Hata hivyo, kampuni imejenga kiwanda cha kuchakata zao la mianzi katika eneo la Korogwe mjini lililo mpakani mwa Korogwe na Handeni.
Lakini kwa nini kampuni hii imeitwa Magoda?
Jina Magoda ni kijiji ambacho kipo Muheza kinaitwa Magoda, na wazo lilianzia kule kwa sababu kulikuwa mmoja ya waanzilishi wa kampuni walikuwa na mradi, na huo mradi ulikuwa unahusisha na ujenzi wa nyumba ambazo zilikuwa zinapunguza maambukizi ya malaria, na katika moja ya material ambayo yalikuwa zinatumika ni mianzi ambayo ilikuwa inatoka Amani, kwenye ile reserve ya Amani kule. Sasa ile mianzi ikaonekana inaweza kusaidia kwenye ujenzi. Kwa katika kuleta wazo tukaona kwa nini tusiboreshe na ili kutunza mazingira, kwa nini tusiboreshe tukalikuza ili wazo na kulifanya liwe kampuni na kufanya kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo ilibidi turudi Korogwe kwa sababu tunatafuta mazingira ambayo yalikuwa karibu na maji na ambayo hayana matatizo, kwa sababu mwanzi ni zao pia linaloweza kulinda mazingira na vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukasema tuje halmashauri ya tuje Korogwe, na Korogwe wakaweza kutuwezesha na kutuuzia mashamba maeneo ya Mnyuzi.
Kumbuka tunaangazia kilimo cha zao la mianzi. Je, kilimo hiki kina tija gani kwa maendeleo ya taifa la Tanzania?
Matokeo ya mbao yetu ya mwanzi ni kama haya. Kuna mlango hapo umetengenezwa kwa kutumia hii mbao ya mwanzi. Kuna mbao yenyewe hii hapa ambayo pia imetokana na matokeo haya ya mwanzi. Lakini pia kuna bati ambalo limetokana na bidhaa ya mwanzi kama unavyoona. Ndugu mtazamaji, mwanzi una maajabu mengi sana. Lakini pia kuna bidhaa zingine ambazo wewe kama mteja ukija tunaweza kukutengenezea kulingana na mahitaji yako. Yaani tunasema tunaweza tuka customize kulingana na mahitaji yako yote ambayo unataka. Tunaweza kutumia mwanzi wetu kukutengenezea taa, holder ya taa yako. Tunaweza kukutumia mwanzi kukutengenezea hata kikombe kwa kutumia mwanzi wetu. Karibuni sana Magoda Company Limited.
Upo usemi usemao, karibu mgeni mwenyeji ashibe. Uwepo wa mradi huu wa kilimo cha mianzi unaelezwa kutoa tabasamu kwa wananchi wa kijiji cha Lusanga, kata ya Mnyuzi, kwani mbali na kupata ajira, lakini mradi huu umekuwa mstari wa mbele kuchangia miradi ya umma.
Mradi wa kilimo hiki ninauzungumzia kwamba umeleta ajira kubwa sana kwa vijana, kwa sababu ajira hapa zinatoka, vijana wetu wanakuja huku wanafanya kazi, sisi na sisi wenyewe hapa tunaofanya kazi hapa, na sisi vile vile tunafaidika kwa sababu kazi zile na sisi tunashirikishwa, tunafanya kazi, tunapata riziki.
Pia katika kijiji changu ama bwana tumeanzisha shule, wao ndio wale wa kwanza kwanza kutusupport, walitusupport saruji mifuko 30 na sisi serikali wakatusaidia na magari ya kusomba mchanga, tukaanza kufyatua nao tofali, na mpaka sasa tumeshajenga vyumba vitatu na darasa na wanafunzi 120 wanasoma na mwalimu tumeshaletewa, na mpaka sasa hivi tena tumeshaanza kujenga tena msingi wa vyumba viwili. Kwa hiyo tunashirikiana nao katika maendeleo vizuri.
Tunatambua mchango wao kama halmashauri, ikiwa kama inavyojulikana kwamba serikali yetu haiwezi kufanya mambo yote. Kwa hiyo wadau wanao mchango mkubwa sana katika halmashauri yetu, hasa katika masuala mazima ya maendeleo. Lakini sisi kama serikali pia, pamoja na hiyo, wadau wakiwepo katika maeneo yetu ni fursa kwetu au ni faida kwetu, kwa sababu pia wanaweza wakachangia hata mapato ya ndani.
Mtazamaji, katika kuhakikisha mradi huu unafanya kazi na kuleta matokeo chanya kwa taifa la Tanzania, waratibu wamezingatia taratibu zote za uwekezaji, hali iliyochochea kupata baraka za kutembelewa na Mwenge wa Uhuru Juni 15, 2023.
Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 ndugu zetu kwa kazi kubwa na kazi mzuri ambayo mmeendelea kuifanya. Lakini pia ndugu zangu, programu hii imeenda sambamba na uhifadhi na utunzaji wa mazingira ambayo kimsingi inaenda kusapoti ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu unaosisitiza juu ya mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mazingira ambavyo tumetembelea na tumeona kinamna pekee ndugu zetu hawa pia mazingira wanaendelea kuhifadhi na kuyatunza, wamepanda miti ya kutosha, mambo yapo vizuri kabisa. Hivyo Mwenge wa Uhuru pamoja na serikali inatambua kazi kubwa na kazi mzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Kwa dhati kabisa tuko pamoja nanyi, hongereni sana na Mwenge wa Uhuru, tumefurahia mradi. Asanteni kwa kutusikiliza, Mungu awabariki sana.
Tuliomba tukabidhi kiti hichi kama zawadi.
Makofi, makofi mengi ya kutosha.
Mtazamaji, mbali na kuwa mradi wa kilimo cha mianzi katika kijiji cha Lusanga kata ya Mnyuzi, Magoda Tandani Limited pia imewekeza kiwanda cha kuchakata zao la muanzi. Kiwanda hiki kinapatikana Mandela, nje kidogo ya mji wa Korogwe, pembezoni mwa barabara ya Segera Moshi.
Okay, kwa majina naitwa Ari Makasari, ni fundi hapa Magoda Factory. Naomba niielezee hii mashine kidogo. Hii mashine ni ya kutoboa ndimi, ya kuchonga ndimi, sorry. Hii ni mashine ya kuchonga ndimi. Ziko mashine mbili hapa, lakini zote zinafanya kazi kwa kufanana, ila ni utofauti tu wa hii inachonga ndimi ya raundi, ile inatoboa. Yes, kama unavyoiona inavyofanya kazi, ndio ufanyaji wake wa kazi huu hii mashine. Na tukija mashine hii ya pili huku, hii mashine ni ya kutoboa tundu. Okay, kama unavyoiona hapa inavyofanya, hii ni kupush kwenda kushoto kwenda kulia, hii kwenda mbele kurudi nyuma, toboa hilo tundu. Hizo ndo mashine ambazo tunatumia kwenye kufanya hizo kazi zetu kwenye miti ya mwanzi. Ndio.
Mbele yetu ni factory ambayo inazalisha bidhaa kutokana nazo na mianzi, na hizi ni baadhi ya mashine ambazo ziko katika kiwanda chetu. Mashine ya kwanza ni mashine ambayo ni msumeno, ambayo huwa tunatumia kwa ajili ya kuwekea saizi mianzi yetu ikiwa ishatua imetoka shambani. Na mashine hii kazi yake ni kukata mianzi kama jinsi unavyoiona. Mashine nyingine ambayo iko mbele yetu inaitwa mashine splitting machine. Kazi yake ni kupasua mianzi kwa ajili ya kutengeneza vipande vidogo vidogo. So kama unavyoiona inapasua mianzi.
Kwa
Kwa majina naitwa Benny Jackson, ni production manager wa Magoda Company Limited. Baada ya kuwa tume splint bambu yetu, tumetengeneza vipande, tutakuwa na kipande kama hichi hapa. Na hiki kipande ndo ambacho kinaenda kututengenezea mbao yetu ambayo tunaita ni bamboo plywood, ambayo inakuwa ni vertical bamboo plywood. Sasa hatua inayofuata hapa ni kwenda kutoa hizi nodes, tunaenda kutoa internal na external node katika mashine inayofuata hapa, kama unavyoona inafanya kazi. Hii baada ya kutoa node, tunakuja kwenye mashine hii hapa.
Sasa hapa tuko kwenye hatua ya nne ambayo ni tuko kwenye mashine inayoitwa rough planing machine, ambayo ndio tuko tunaenda kulanda mwanzi wetu kwanza kabla ya kwenda kwenye four side planing machine ambayo ni mashine ya mwisho kabisa.
Sasa hiki ndo kipande chetu cha mwanzi ambacho kimeshapita katika mashine nne, ambayo ilikuwa mashine ya kwanza ni kukata size yetu ya mbao ambayo ya mwanzi ambao tunataka kutumia. Mashine ya pili tulitoa hizi notes. Sehemu ya tatu ndo tumekuja tukafanya ilafu planing. Unaweza ukaona hapa kipande kimeanza kupata aina ya mstatili, na maana kimeanza kuchongwa vizuri na kimeanza kufanana katika umbo ambalo linaweza likawezekana katika kutengeneza mbao. Ndugu mtazamaji, hii ni hatua ya tano kwenye mashine ambayo ni smooth planing. Inaenda kukitengeneza kipande chetu ambacho kimetokana na mwanzi kwenda kuwa na muonekano mzuri ambao itakuwa ni rahisi kwa ajili ya matumizi ya utengenezaji ya mbao. Ndugu yangu, haya ni maajabu ya mianzi. Nashuhudia mashine hivi inavyoenda kufanya kazi katika hatua hii. Baada ya kuwa tumefanya smooth planing, tunakuwa na vipande vyetu sasa ambavyo ni vinatumika katika utengenezaji wa mbao yetu. Nini kinafanyika hapa? Hapa kwanza tuna soti, alafu tuna zigrade. Tuna soti kutoa ambazo hazikukaa vizuri, labda ili kwenye kufanya smooth planing ilivunjika au haijanyooka, imejikunja. Kama tunavyojua huwezi ukapata mwanzi ambao ukiwa umenyoka kwa 100%. Kwa hapa tunakuja tunachambua na kubakiza vipande ambavyo vitaenda tu kutumika kwenye kutengeneza mbao. Nini ambacho kitatokea ni kwamba humu tutapaka gundi, tunapaka gundi hapa juu kwenye vipande vyote. Baada ya kupaka gundi upande mmoja, tutasimamisha sasa hivi vipande vyetu, na baada ya hapo tutafunga, tuta apply clamping. Ikumbuke kwamba hivi vipande vitakuwa vimeshapakwa gundi, na tutaweka clamp kwa ajili ya kuruhusu gundi yetu iweze kushika kwenye hivi vipande vya bamboo.
Kama ndugu mtangazaji alivyotoka kuzungumza, huu ni aina ya mkaa ambao umezalishwa, ambao ni zao la mwanzi. Unapatikana hapa kwetu, tumeanza kuzalisha sasa, na lengo kubwa la mkaa huu wa mianzi, tunataka kuwaambia Watanzania kwamba tutakapokwenda kuuzalisha kwa wingi utaweza kusaidia sana kwenye nyanja ya mazingira, kwani mkaa wa mwanzi unapatikana, lakini pia kingine, mwanzi unachukua muda mfupi sana kukua. Ndani ya miaka 3 utaanza kuvuna, lakini miti mingine ambayo inatumika kwa ajili ya kutengeneza mkaa ni miti ambayo inatakiwa ikae miaka 7 mpaka 10 uweze kuvuna, uweze kupata mkaa. Lakini mwanzi utakapoupanda unaweza kuvuna kwa kipindi cha miaka 30, lakini kila mwaka utakuwa unavuna ule mwanzi ambao umekomaa, tofauti na miti mingine Ambao ukishavuna utakuwa umevuna na utakuwa huwezi kuendelea kuwa na hiyo generation tena. Kwa hiyo tunashauri wakulima waanze sasa kujiattach na zao la mwanzi, kwani sasa hivi hichi ni kiwanda ambacho kimeanza uzalishaji. Muda si mrefu tutaendelea kuzalisha vitu vingi zaidi vinavyotokanana na zao la mwanzi, na tutaendelea kupeleka sokoni ili wakulima wetu ambao watakuwa wanaanza kulima mianzi waweze kupata soko la uhakika katika kiwanda hiki cha Magoda Bamboo Company Limited.
Mtazamaji, bila shaka umejionea fursa lukuki za kilimo cha muanzi. Tunapaswa kutambua kuwa kuiga kizuri siyo dhambi. Ni matumaini yangu serikali na wadau mbalimbali wataendelea kuunga mkono jitihada kama hizi za maendeleo. Mtayarishaji na msimulizi wako ni mimi Martin Mhina wa Amashi TV.